Ni asante ni kwa ajili ya siku ya leo, ni asante ni kwa ajili ya ujumbe siku ya leo. Ni asante Mungu wa Israeli, jambo hili ulilijua, ulikusudia Bwana. Tuko katika hali na tuko mahali katika kusudi lako Jehova lipo. Pokea sifa, uinuliwe milele yote Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe milele yote Baba yetu. Ni asante ni kwa ajili ya mtumishi wako Bwana, ni asante kwa sababu umemtuma mahali hapa. Ni asante Jehova, ni kwa sababu si mara ya kwanza kumtumia, si mara ya kwanza kumtuma na ujumbe wetu mchana wa leo Jehova, twaliongojea neno lako, tunaongojea ujumbe wako ukaweza kutufikia Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Tumesema mengi kwako Bwana, tumekuambia mengi Mfalme, tangia tulipoingia mahali hapa asubuhi Bwana, tumesema mengi kwako. Ni nafasi yako sasa useme nasi Bwana, tumekutanika sasa useme nasi Jehova, nafasi hii ni yako, unene nasi, nenea nafsi zetu Jehova, nenea mioyo yetu Bwana, nenea maisha yetu Jehova, nenea hatima zetu Mfalme. Rimakandarababoria, rimakandarababoyantarababoria. Jehova, nenea hatima zetu Jehova, nena ni kwa ajili ya maisha yetu. Kuna neno Bwana tumekaa kuishi kutamani useme. Kuna mtu ametamani kusikia ukisema hilo neno, ukisema ujumbe huo Bwana, ili ukaweza kuinua maisha yake, ukaweza kubadilisha hali zake katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu anaongojea hilo neno. Tumetamani Bwana ndani ya mioyo yetu Jehova. Tumeandaa mioyo yetu mbele zako Bwana, ukapate nafasi, pata makao ndani ya mioyo yetu Bwana, ndani ya mioyo yetu pata nafasi Jehova, ili neno litakapokuwa likianguka Bwana lipate nafasi ndani yetu, likawe msaada wa siku ya leo na siku za baadaye, katika jina la Yesu Kristo. Ni wiki ya kwanza mwezi wa tatu Bwana, tumekutanika mahali hapa. Ibada ya kwanza mahali hapa Bwana, unanena nasi. Tumekuomba muda mrefu, tumetamani jambo hili kwa muda mrefu Bwana, umelitimiza. Ni asante, pokea sifa. Mtumishi wako Bwana ukamtumie jinsi upendavyo. Ni chombo Bwana ukamtumie akaweza kutufikishia ujumbe wako. Tunamwombea Bwana kibali katika jina la Yesu Kristo. Twaomba na hata kuamini. Amen. Kwa makofi tumkaribisha mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu. Karibu, karibu ndugu yangu, karibu katika jina la Yesu. Tumuongezee makofi jamani. Amen. Karibu.
Wacha tuongeze baba wetu wa mbinguni makofi mazuri katika jina la Yesu. Tumuongezee baba wetu makofi mazuri katika jina la Yesu. Kisha tuketi, saketi, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. May God bless you. Nafurahi sana kuwa katika nyumba hii na nitakuwa ni hata mimi wakati nilikuja nilikaa pale kwanza, nikakaa kidogo, alafu nikahama nikakuja hapa, alafu nikahama hapo nikakuja wapi? Mwisho kabisa nimemalizia wapi? Hata kuna wenye bado nimeona wamehama hapa, kuna watu wamehama. Si hata wewe unajua umehama? Si kuna watu wamehama? Yaani anakaa pahali anasikia hayuko comfortable, anahama, anasikia labda hapa joto ni mingi, labda mwangaza ni kidogo. Hiyo ni maeneo mapya. Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutupa maeneo mapya, na Mungu wetu ni mwema. Umesema hii kanisa huwa haiangalii masaa, ni kweli. Hata ujumbe wangu hapa naona kweli hamuangaliagi masaa, na ni vizuri kwa sababu kanisa hili halitakikani kuangalia masaa kulingana na ujumbe wangu. Hii kanisa mtakani kuangalia masaa, kwa sababu nikiangalia tutakuja hapo baadaye, kwa sababu hii kanisa ni ukweli. Hiyo ni confirmation ya kwamba hii kanisa hata msipokuwa na saa haina shida, haina shida, kwa sababu inatakikana namna hiyo. Hii kanisa liko namna hiyo, na ni Mungu ameliweka namna hii, sio mtu. Kwa sababu kama ingekuwa ni mtu angehakikisha ya kwamba kuna saa. Hata mimi niko na saa, naangalia saa. Mimi lazima niangalie saa. Unajua mimi sio hapa, lazima mimi nitaangalia saa. Kwa hivyo sitakaisha wewe, mimi nitaangalia saa, kwa sababu hata nyinyi mnajua mimi sio hapa, si mimi sio hapa, si ni kweli? Lakini hata nimeandika hapa katika ujumbe wangu, kama kuna Kanisa naweza niambiwe nikuje nisomage ni hapa. Hivyo nimeandika hapa. Nitakuonyesha nikikuja hapa. Iko hapa. Kama kuna kanisa naweza niambiwe ya kwamba nikuwe nikisoma niende, hata siwezi uliza maswali. Unajua kuna mahali unaweza ambiwa uende hata ulize maswali. Ni hapa. Mungu wetu ni mzuri. Mungu wetu ni mzuri sana. Sijui tutasema namna gani, lakini tutasema Mungu kuja hapa uone nimeandika namna hii. Ndio nilikuwa natafuta.
Ulivuma kwa upepo wako, bahari ikawafunikiza, wakazama kama risasi ndani ya maji makuu.
Unajua kwa nini nilikuoti hii? Kwa sababu juzi tumekuwa na nyimbo tofauti sana. Na wakati wimbo huu huwa unaimbwa, watu wengine unaona wanauliza risasi sasa na haikuwa zamani. Sasa watu wanajiuliza, kwa nini watu wanatunga wimbo wanaweka maneno? Unajua tuko na Rini ambaye anatunga nyimbo kwa wapi? Kwa wapi? Yaani wakati mnatunga nyimbo, naona sana sana watungaji wazuri wanaingia kwa maandiko. Lakini saa nyingine kwa sababu ya sisi kutoelewa maandiko, tunasema hiyo ni maneno ya. Sasa nilikuwa najiuliza hawa watu wanataja taja risasi. Risasi hata zamani haikuwa. Sasa risasi zinatokea wapi? Kumbe iko hapa. Ati alifanya namna gani?
Ulivuma kwa upepo wako,
Yaani Mungu alivuma kwa upepo wake,
bahari ikawafunikiza,
bahari ikawafunikiza, wakafunikwa.
wakazama kama risasi,
Wakazama. Pale Mwanzo 5 tulikuwa tunaambiwa walizama kama mawe, kama jiwe, si ndio? Sasa hapa tunaambiwa wamezama pia kama nini?
risasi ndani ya maji makuu.
Adui wamezama. Haleluya. Ambia mwenzako adui wamezama. Wamezama, wamezama. Unajua kama umezama hawezi toka tena. Unajua one thing kwa maji, mtu akisha, unajua ndio uzame, unakunywa yale maji, unakuwa mzito, unazama, hawezi toka tena. Na sasa tunaambiwa wamezama kama risasi. Yaani risasi ni chuma fulani ambayo ndio risasi. Unajua kuna wengine wanajiuliza risasi na bunduki. Sasa risasi ni ile huwa inatoka, hiyo ndio risasi. Huwa yenye inatoka ndani ya bunduki, hiyo ndio risasi. Sasa hiyo risasi, maandiko inasema ya kwamba adui wamezama kama hiyo risasi. Na wamezama ati pahali maji ni mingi, ati kwa maji makuu, hawawezi toka tena. Oh my God. Mimi hii neno nasikia liko mzuri sana. Ya kwamba wamezama. Adui wamezama. Tusome ile 11.
E Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe, mtukufu katika utakatifu?
Ni nani aliye kama wewe Bwana? Hakuna. Hakuna kama Mungu wetu. Hiyo ndio maneno walikuwa wanasema tu. Na hiyo ni asubuhi asubuhi. Hii ndio taarifa walikuwa pale. Hii ndio maneno waliendelea nayo mpaka kipindi labda ya midday hapo, mid morning mpaka saa 5, saa 5, saa 6 hapo. Hii ndio maneno tu walikuwa naye pale. Wakasema maneno mingi. Alafu sasa nataka twende pale walimalizia. Hebu soma hiyo 18. 18 inasema namna gani?
Verse number 18.
Narukaruka kwa sababu ya time. Nimewambia lazima tuangalie saa kwa sababu mimi sio hapa.
Bwana atatawala milele na milele.
Hapa tunasema katika jina la Yesu, hapa kwenye nimesimama hapa, Bwana atatawala hapa milele na milele. Ambia mwenzako namna hiyo. Hii hatubahatishi. Mwambie hii hatubahatishi. Bwana atatawala Mwembe. Hamusemi nyinyi, wewe achana na maandiko, wewe sema hii maneno nakwambia. Bwana atatawala hapa Mwembe milele na milele. Mwambie hii sio ya kubahatisha. Mwambie tumewekelea na hatubahatishi. Hii ni ushindi. Hii hakuna kushindwa. Hii imefunguka. Unakutana na mtu asubuhi unamuuliza iko namna gani, nakwambia zile kunywa chai haijafunguka. Haijafunguka. Sasa hii imefunguka. Hii imefunguka hii. Hii imefunguka.
Si imefunguka. Unajua ikifunguka imefunguka mpaka wageni wako, kwa sababu imefunguka. Hii si ile unauliza mtu anakuambia sijakunywa chai kwa sababu sijafungua. Yaani na amefungua kazi, lakini anakuambia hajafungua. Yaani anamaanisha hajauza. Hii tumeuza. Hii imefunguka. Mama John, hii imefunguka, hii imefunguka. Na sio leo peke yake, milele na milele. Katika jina la Yesu. Sasa 20 inasema namna gani?
Mstari wa 20, na Miriamu nabii mke ndugu yake Haruni.
Naye sasa Miriamu, wakati maneno ilienda namna hii, kuna pahali walienda wakamalizia. Kuna pahali walimalizia. Wakasema sasa kulingana na venye tumevuka, wakasema jinsi mkono wa kuume waongoza, wakasema kumbe Bwana wewe ni Mungu wa vita, wakasema vitu mingi sana, wakamtukuza Bwana. Unajua hapa ile kitu inahitajika sana ni tumtukuze Bwana. Unajua kuna kushukuru, wacha tuelewane hapa. Kuna kushukuru na kumtukuza Bwana. Kuna kushukuru na kutukuza Bwana, kumwambia wewe ni mkuu sana, kumwambia unaweza, kama jinsi wanasema hapa, wewe ni Mungu wa vita, mkono wako wa kuume tumeuona, tumeona wakiingia chini ya maji makuu kama risasi, tumeona wakiingia kama mawe, tumeona ukiwa katika upande wetu, tumeona Bwana ukitupigania. Hapa tu asubuhi tumeona wakikufa mbele zetu, wakasema maneno makubwa sana kwa Mungu. Hapa sio kushukuru, wanashukuru, ni kumwambia Bwana alivyo mkuu. Unajua Waite amesimama hapa amesema tushukuru. Sasa mimi naona inahitajika tusimame tena tuseme jinsi Mungu alivyo mkuu. Umwambie tumeona. Si umeona? Sasa si tumeona Mungu akitupigania. Nimesema kuna kushukuru, kuna thanksgiving na tumewahi funzana hapa, lakini pia sasa kuna kusema jina la Bwana lili. Na Yesu alikuwa anaelekezwa na nguvu za Roho Mtakatifu, na wakati mmoja akapata wanafunzi wakampata, wakamuuliza tuombage namna gani? Yesu alijibu namna gani? Muombage namna hii. Walianza, Yesu aliwaambia aanze namna gani? Baba yetu aliye wapi? Alisema jina lake tulishukuru, ama alisema namna gani? Litukuzwe. Yaani hiyo ndio maombi sisi tunataka kufanya hapa, ya kwamba Baba yetu aliyoko juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Haleluya. Hiyo ndio maneno. Unajua hiyo jina lako litukuzwe lina mambo mingi sana. Unakwama hapo, unasema wewe ni mkubwa, unasema wewe unaweza, unasema hakuna aliye kama wewe, unasema kumbe mkono wako wa kuume ulikuwa katika upande wetu, unasema hakika kama sio Bwana sisi tungeendelea kuangamia. Unakwama hapo kwa kumtukuza Bwana. Katika wakati kama huu sisi tunatakana tukwame hapo. Tunatakana tukwame hapo, tukwame kabisa hapo. Kwa sababu kama kweli sio Bwana, oh my God. Unajua wale watu walikuwa wanafuatwa unyo unyo. Walikuwa wanafuatwa. Walikuwa wanafuatwa kipindi ya kwamba walipomaliza tu kuvuka ndio maji ikarudi. Hapa tunaamini maji imerudi katika jina la Yesu. Maji imesharudi. Ambia mwenzako maji imerudi. Sasa kilioko ni kumtukuza Bwana. Mwambie kilioko ni kumtukuza Bwana. Ati ikafanyika namna gani 20?
Na Miriamu nabii mke ndugu yake Haruni
Na Miriamu ndugu yake mke,
akatoa tari mkononi mwake.
akatoa tari. Tari ni chombo kama kinanda kama hii.
Wanawake wakatoka wote wakaenda nyuma yake,
Yaani sio wanaume. Wewe umesikia wanaume wametajwa hapo. Mwanamke ndio amesimama anaitwa Miriamu. Alafu wanawake wakaingia nyuma yake. Yaani wakapanga laini nyuma yake. Wakafanya namna gani?
wenye matari na kucheza.
Wenye matari na kucheza, wenye vyombo vya kucheza, vile vyombo, na pia wakaanza michezo.
Miriamu akawaitikia, mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka.
Yaani Miriamu akawa the soloist, akawaitikia, akakuwa ni yeye kiongozi wa hizo nyimbo, akasema namna gani?
Mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka sana.
Yaani si ati tumshukuru, mwimbieni Bwana kwa sababu ametukuka sana. Yaani ametukuka, yaani hakuna kama yeye. Yaani Mungu Vita. Kumbe Mungu alikuwa upande wetu. Kumbe sisi tulifika mwisho na ndiye Bwana sasa anakuja kung'ang'ana kuanza na sisi. Haleluya. Kumbe tuliona hatuwezi na hatukukumbuka kuna Mungu wewe. Kumbe tulifika mwisho tukaona ya kwamba unajua tuling'ang'ana sana kukaa, tuling'ang'ana sana. Tulitoa dhabihu, tukasema hatutoki na Mungu anasema hatutoki. Tuling'ang'ana sana, tuling'ang'ana. Hata niliomba mashauri tutafanya namna gani? Ikafika pahali nikasema hii ni mapenzi ya Mungu itendeke. Sisi tumefanya yetu. Sisi tunaamini hii ndio mapenzi ya Mungu. Kama tulisema mapenzi ya Mungu itendeke, si ndio hii sasa? Hii ndio mapenzi ya Mungu, tukae namna hii. Yaani nikae kama sijafinywa. Masai ukitaka kuruka mpaka kuja hapa wewe ruka. Ukitaka kuruka kwenda nyuma ruka. Namna hiyo. Yes. Kumbe Mungu alitaka namna hii. Kumbe hii ndio mapenzi. Akasema jina lako litukuzwe. Alafu namna gani?
Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini.
Farasi na mpanda akarudi. Sasa hii ni wimbo ujue. Hii ni wimbo. Sasa yeye ile ni maneno hapana. Kuanzia saa 6, kwa sababu walivuka hiyo between tuamini ya kwamba labda walivuka kuanzia saa 11 mpaka, kwa sababu maandiko inasema walivuka wakati wa asubuhi, wakati kuna kuja kukucha. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba labda walivuka kama masaa mawili, kwa sababu walikuwa na walikuwa hadi na ng'ombe na mizigo mingi sana, kwa sababu unakumbuka hawakuacha hadi ile kwato, hawakuacha. Maandiko ilikuwa imesema ya kwamba wabebe hadi kwato, hadi mifupa ya Joseph walikuwa nayo, walibeba kila kitu kutoka huko. Sasa wakati wanavuka, hawa watu walibeba vitu mingi, walibeba vitu vyao vyote. Hata wakati mwingine waliambiwa waende, wakakataa, wakasema lazima tuende na hadi kwato, hatuendi na kitu, lazima tuende na vitu zote. Yaani ni kama wewe ukihama unabeba mpaka dasta ya nyumba. Walibeba mpaka dasta, walibeba everything. Wewe angalia kwako ubebe everything. Unajua unaendaga mahali unakuta mtu alihama lakini aliwacha kitu. Hawa walihama na kila kitu. Sasa walikuwa na mizigo mingi sana. Wakati walifika wakauacha chini, tuamini ya kwamba walihama kama 2 hours hivi, na wakakuwa na maongezi pale, wanaongea vile Bwana amewafanyia. Wakakuwa na wakati mwingine wakasema sasa ni wimbo, tuwekelee wimbo sasa. Na Miriam, sijui hapa kama tuko na Miriam. Tuko na mtu anaitwa Miriam. Kama tungekuwa na Miriam. Tuko na Miriam hapa? Hakuna Miriam. Kuna mtu anaitwa Miriam. Tutafanya mmoja leo Miriam awekelee wimbo. Tuimbe. Unajua hii tunafanya practical kwa sababu ilifanyika namna hiyo. Miriam wako. Haya, endelea. Haya, inasema namna gani?
Mstari wa 22. Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu. Nao wakatokea kwa jangwa la Shuri. Wakaenda safari ya siku 3 jangwani.
Sasa wewe wachie hapo, tunataka tufike hapo kwa wimbo sisi. Tunataka tufike kwa wimbo. Tusimame na miguu yetu katika jina la Yesu. Sisi tunafika kwa wimbo. Sasa mkiendelea kuongozwa na Haruni na mtu anaitwa Musa, muendelee vizuri na hii kanisa lipanuke. Si unasikia aliwaongoza sasa? Mimi naweza kosa kumtambua kwa sababu mimi sio hapa. Mimi ni mgeni. Sasa nyinyi mnajua Musa ni nani hapo. Musa aongoze watu vizuri, akuwe na neema ya Bwana. Na Haruni aendelee vizuri. Na Miriam naye aendelee kumtukuza Bwana. Na wamama wamfuate nyuma kwa maombi na kwa nyimbo katika jina la Yesu. Hii kanisa unaona ndio nyumba isimame vizuri, wamama wanatakana kuwa nyuma hapo. Si umeona ni wamama wanaanza? Wamama ndio waliona hii maneno yote tumeongea hapa, hatutawachia hapo. Wakasema Miriam akasimama akasema hapana, wacha niwekelee wimbo. Na kwa sababu watu unaona bado mnaketi, wamama kuja, akaita wamama wakaekelea wimbo, ndio wazee nao wakaguruma huko nyuma na besi wimbo wakaimba hapo. Haleluya. Situpate wamama, unajua hata wakupewa wimbo. Wamama nawapea wimbo rasmi katika jina la Yesu. Tunataka tumshukuru Bwana, tunataka tuimbe wimbo wa kuabudu hapa katika jina la Yesu. Wamama nimewapea wimbo. Wangekuwa hapa wamama.
Nataka tuimbe wimbo wa sifa mmoja, alafu wimbo wa kuabudu. Na mimi sasa pia nikafaa. Na tulienda na mwingine naye akatoboa hiyo majani. Mimi nasema tulienda na mmoja pia akatoboa majani. Akaweka. Kisha akaanza kuuliza, kwani hawa watupei kichungi? Kwani hiyo hoteli hawaelewi maneno, watupei kichungi na kikombe ama jagi? Si watupei jagi. Tunachelewa, memara itulehere jagi. Yaani nasema hivi, ni vizuri ukiingia maeneo mgeni unaangalia kwanza uone venye watu wanafaa. Kwa sababu standard ni tofauti. Tulienda Nairobi na mtu mmoja akaingia break kidogo. Alipoingia akashindwa kufungua. Na mimi nikajua amefungua, mimi nikatoka nje, nikaenda. Sasa nilikuwa nasikia mtu ananipigia simu na nasikia kwa karamu fulani. Mimi nikuhingura. Sasa namuuliza umefungua kufungua wapi? Niko ndani bado nimeshindwa kufungua. Sasa nikamuelezea venye atafanya. Kamuelezea fanya hivi na hivi itafunguka. Ndio nikaona ametoka nje. Hey, huku mambo ni tofauti. Kumbe technology. Sasa anatoka akiniambia venye mambo ni tofauti. Ukienda pahali kwanza angalia angalia. Usiende kukimbilia mambo. Hata hapa kama unaona uelewi mambo mengine, wewe acha kidogo. Ngoja kidogo katika jina la Yesu. Haleluya. Nafurahi sana kwa sababu Mungu ametujalia. Nataka tusome kihubiri na tukaongea na nyinyi na nikauliza maswali kidogo na watu wakajibujibu kidogo, ingine akakuwa mazito na ingine ikakuwa rahisi. Lakini ile naweza rudia ilikuwa mzito sana. Unajua ile swali mzito mtu hasawi, kwa sababu unakumbuka ile ilikuwa mzito. Ile ilikuwa mzito sana ni yenye mtu aliuliza mmoja, akauliza, na nikienda biashara nifanye biashara na pesa yote nitumie kwa matumizi. Hiyo ndio ilikuwa mzito sana sana, lakini bado tulijaribu kujibu na najua Mungu bado anaongoza. Na katika hiyo mambo yote tulihubiri kama wiki 3 4, najua kuna mtu alisaidika. Hiyo ni ukweli. Hiyo nina habari ya kwamba kuna mtu alisaidika, na bado kuna mtu bado hakuamini, kwa sababu maandiko it is very clear about mbegu tofauti tofauti zilianguka katika maeneo tofauti. Hiyo ni clear, hiyo ni maandiko. Kwa hivyo hatuna wasiwasi tukiona wengine wamebadilika, wengine hawajabadilika, hiyo ni kawaida. Na kanisa hili ni mzuri sana, na ndio nimeandika hapa. Kwanza niseme kuhusu hii kanisa. Nataka kusema kuhusu Mwembe. Na mimi Mungu amenibahatisha na nikabahatika nikaweza kuingia branch zetu hizi tatu vizuri sana. Nikaziingia na nikajua watu na nikawajua, na mimi pia ninawajua. Si hata Paulo alisema anajua watu. Si kuna kanisa hata alienda akamwambia nyinyi shida yenu ni upendo wa kwanza ndio mliwacha, hamna mambo mengine, ile upendo ya kwanza ndio mmeacha. Mwingine anaenda anawaambia sasa, unajua hapa vile mnaendelea hapa, naona kuna kitu tu umekosa, ni upendo. Ni upendo. Sasa hili kanisa la Mwembe. Hii kanisa kwa hizo branches tatu ndio huwa linashika mambo kwa rahisi sana. Jipigieni makofi. Hii kanisa la nini? Na hii kanisa huwezi boeka hata ukihubiri, watu wanasikiza neno. Unaangalia tu ndio sawa, hawana mambo mengi, wanasikiliza na wana shughuli mingi, hata wana haraka. Huyo ni ukweli, hawana haraka. Hawana haraka. Hii kanisa hawana haraka. Hii kanisa nikiangalia, nilipochukua najaribu kulinganisha na ile makanisa ninajua na nilielewa, hata kama sijaokoka na kama nimeokoka. Hili kanisa niliangalia nikaona mtindo wake wa kiroho ni kama lile kanisa la kwanza la Kahema. Lile lilikuwa linajua Mungu kabisa. Lile kanisa hata masaa ikipita haliwezi toka. Hawakuwa wanaangalia masaa wale watu. Na wako hata na haja na mashamba na Walikuwa haja na Mungu peke yake, na hii ndiyo kanisa. Hii kanisa lina haja na Mungu sana kuliko vitu zingine. Hiyo ndio ukweli. Na sasa kwa sababu ya hiyo, sasa na mimi nikaingia juzi, wakati niliingia hapa, nikaambia hii watu wa Mwembe ni vizuri tukuwe na haja na Mungu sana, na pia ndio tuweze kusomesha watoto, pia tutafuta hizi vitu zingine, si ndio tulisema last time? Na sasa pia nimekuja kusema tuendelee na hiyo hali tuko nayo, tuendelee na hiyo hali tuko nayo, na ndio tuweze kulipa hii hall, pia tutafute pesa. Ama namna gani? Ama mnaona namna gani nyinyi? Si ndivyo? Tutafute vyombo zote. Hata mimi najaribu katika upande wangu, saa ingine nasukuma masaa mpaka ya kukula inakoma. Najaribu kusukuma masaa, saa ingine najipanga siku yangu asubuhi. Najaribu kuipanga, naona time ya kukula hakuna hapa katikati, ninaikosa. Kwa hiyo hata kuna siku moja nilipanga siku na nilikuwa tukutane na Reverend na Pastor na Zachary na Pastor Zachary na Pastor John. Nikapanga masaa mpaka saa yao ikaingia saa 10 asubuhi. Nikawapigia simu nikawaambia tukutane saa 10 asubuhi. Asubuhi. Si ati nitoke kwa kitanda, yaani nimepanga, ilikuwa last year. Tumepanga, nimeona hii masaa ndio sasa nitapatikana. Tulikutana kule JOGOO. Tulikutana mpaka hapa niki. Tulikutana. Tukaongea masaa mangapi? Tukakuwa na meeting ya 2 hours. Alafu sasa nikaenda nikalala wana. Sasa tukaanza kazi kama wewe, tukaamka pamoja na wewe, tukaanza kazi saa 2. Saa 2. Najaribu kusema ya kwamba ni vizuri kufanya mambo yako. Unajua nataka nikutoe kwenye tulikuwa ndio tuingie hapa sasa. Ujue ile kitu mimi nataka kusema ni nini. Nimesema kanisa la Mwembe ni mzuri zaidi. Na namba 4 mpaka nimeandika kanisa lenye naweza soma ni hili. Mimi nikiamua ni hama nikuja hapa na kuja haraka sana. Halina uzito wa mambo, mambo ni rahisi. Ni rahisi. Sasa nikajiuliza kwa nini? Kwa sababu sasa hii maneno kwa nini pelekani? Tukienda mimi nakuwa kwa ile sana kikundi ya kugawa ya miradi. Kwa nini tukienda kugawa mambo hawa tunawagawia maombi mingi, pesa ikitajwa Macharia anasema hapana, ithuĩ tugaire ngiri ithatũ, tugawieni 10. Sasa kwa nini? Unajua hii mambo inatakana kwenda pamoja sambamba hivi, iende namna hii katika jina la Yesu. Hii maneno tuko nayo ipeleka, lakini nilipokuwa naangalia nikaona hata hii maneno nilisema hapa hiyo last time tuliongea maneno ya kutoa shukrani na nini na nini na nini, nikaona kama mtu hana atatoa nini? Ukweli kama hauna, si hauna, hauna. Nikaona ni vizuri tukuje tuongee jinsi tutang'ang'ana, lakini wakati niliingia maneno ya kung'ang'ana nikaona hapana, hawa watu kuna shida moja wako nayo, na nikajaribu kuongea na watu kadhaa hapa. Nimeongea na watu kadhaa hapa kwa hii kanisa, nimeita watu meeting, tumekaa nao chini, nikakuja kujua shida ya hawa watu ni nini. Sasa shida yenu, nimewambia uzuri wenu, si ndio? Sasa shida yenu ni hii. Shida ya wapi? Unajua ukitaka kujua uzuri wa hapa, uzuri wa hapa ni mwingi. Mimi hata kwa duka zangu zile zimefaulu sana ni zile ziko na watu wa Mwembe. Ukweli ndio, niko na duka zaidi ya 1, 3, 4. Lakini zile zimefaulu sana ni zile ziko na watu wa kutoka wapi? Ukitaka ufanyikazi mzuri sana wewe tafuta hapa Mwembe. Hapa Mwembe ukipata mtu wa kazi, kazi yako itafaulu. Macharia, ukitaka kutoka ujaribu kitu kingine, tafuta mtu wa Mwembe, atakufanyia kazi. Hawana kiondo. Ni watu wazuri sana. Hawa ndio watu wazuri sana. Na sisemi wengine ni wabaya, lakini unajua kuna ranking, si ndio? Si elder ugesi kuna viwango, si ndio? Si watu wanalakiwa huyu namba 1. Si hata gavana tunaambiwa sijui Nyang'nyongo amefanya kazi sana, sijui Ndindi ndio ametengeneza shule sasa hivi. Si watu wanafanya kazi lakini wanaambiwa kulingana na venye mtu amefanya kazi. Sasa nyinyi mko katika ile kikundi kizuri. Shida ni moja peke yake. Shida ni moja. Tukiweza kutoka kwa hiyo shida tumeenda sisi wote. Na hiyo ndio nataka tuongee.
Sisi twende sasa pamoja. Hii maneno mengine tumeangalia kiroho, nyimbo nini, tuko sawa. Bali tuko na shida ni moja. Ni moja. Haleluya. Ambia mwenzako shida yetu ni moja tu. Yaani shida kamoja tu. Unajua kuna mtu anaangalia hiyo shida ikitoka sisi tumeenda katika jina la Yesu.
Hatujajua tumekuwa tumeenda.
Mungekuwa umeenda. Na ndio ujue ni shida hata wakati nyumba ilitangazwa tunataka kuja hapa. Watu waliomba sana kwa sababu sasa hii kanisa 50,000 sio pesa kidogo, si kweli? Sasa wanaona tutafika pahali tulipe miezi mbili tushindwe kulipa. Hiyo ndio shida ya Mwembe. Yaani shida ya Mwembe ni hii. Shida ya Mwembe. Watu wengi hapa wataki kurisk. Watu wengi wataki kunini? Mtu anataka kushikilia pale. Si unaona vile tulishikilia ile tunataka kutoka. Hiyo ndio shida hapa peke yake. Hiyo ikikwisha tunaenda katika jina la Yesu. Shida hapa ni kutaka kukaa, yani kukatalia pahali pamoja. Yaani they don't want to risk. Hawataki kwenda. Mpaka wakati mwingine naongea na mtu namuuliza mpaka naona kama nitampiga kofi kwa sababu ninaongea, ameniita tuongee. Mimi namwambia venye nataka kufanya ndio aende, lakini unaona anaanza kusema shida zake. Sasa una shida, huyu mtu anakuambia nini? Na wewe unaona kuna njia. Problem ya Mwembe, they don't want to risk. Hallelujah. Tutasoma maandiko tuone mtu alirisk hapa, alafu ndio tuendelee katika jina la Yesu. Hii maneno lazima mtaelewa katika jina la Yesu. Lazima tuanze kurisk watu wa Mwembe. Lazima Macharia utafuta mtu wa Mwembe mzuri sana, uanze hapo urisk vitu zingine ndio uende vizuri Macharia. Lazima turisk Baba Kamau. Lazima turisk. Tukue risk taker. Si ndio sasa? Hao ndio watafaulu sana. Lazima tutoke twende kabisa. Kwa sababu hapa kuna neema kubwa sana. In fact nikikuja hapa Mwembe, nikikuja tu hapa Mwembe nihudhurie Mwembe, hapa Mwembe, hii madhabahu ya Mwembe, niende nilisi, huwa ninafanikiwa sana. Hiyo ndio ukweli niko naye hapa. Hata kuna wakati nimekuja hapa kwa institution mbili tofauti, institution kama tatu. Nikaona ndio niweze kuuza hizi vitu nataka kwenda kuuza. Wacha niende na mtu wa nini? Because mimi najua ile nguvu iko Mwembe. Mimi wakati nimeenda na nguvu ya Mwembe, hata nilikuta mwingine amepeleka mashini yake, ilitolewa yangu ikachukuliwa. Ilitolewa yangu ikachukuliwa. Unajua mimi najua zile nguvu ziko Mwembe, lakini nyinyi mko ndani na hamjui. Zile nguvu ziko hapa ni mingi sana. The problem, shida ya hapa, watu hawataki kutoka. Mtu anauza vitu lakini anataka tu kuuza za area hii. Anaweza toka aende Nairobi kama Baba Kamau, unajua anauzaga vitu kwa gari. Baba Kamau, unaweza toka uende Nairobi utafute vitu. Vitu mbili tatu. Kuje weke kwa gari zikupee faida kubwa sana. Lakini sasa hatutaki kutoka. Shida hatutaki kutoka, hatutaki kurithi. Tumetosheleka. Hata nilikutana naye jana. Saturday, si ni jana? Jana haendagi kazi Saturday. Na sasa sio mwezi jioni. Ama ungekuwa mwezi, unajua namtumia kwa sababu ni rafiki yangu, tena ni anko yangu, si ni kweli? Unajua mimi niko na siku moja ya kupumzika kulingana na maandiko. Wewe lakini hapa kuna watu wako na siku ngapi? Mbili. Watu wa Mwembe wako hadi na siku tatu. Kuna mwingine hapa wana siku ngapi? Tatu. Makosa sana. 3 days. Sasa unakutana na mtu Saturday ati leo sijui leo sijui ya kukuani. Yaani ile negativity yenye tuko naye hapa tukiondoa tukue na ile positive tutakwenda mbali katika jina la Yesu. Kwa sababu hata Saturday kuna pahali unaweza enda na ufanikiwe katika jina la Yesu. Lakini sasa watu wameingia hapa wanakaa kama watu wa hapa. Sasa mtu unajiuliza huyo alikuwa mwizi. Siendagi Saturday bali kwa nataka niende hawafunguagi maduka. Wewe wacha hiyo maneno, tafuta pahali pengine kwenye wanafungua katika jina la Yesu na uende kazi. Wacha tuanze hii maneno hii. Nimesema hapa tuko na maneno ya zamani kidogo ya ile. Hii ndio kanisa ile kabisa. Hii ndio inafanana na ile kahema ya kwanza hii hapa.
Na unajua sasa tunasoma maandiko, kuna mambo inaweza kufanya ufanane na hiyo kanisa, kwa sababu sasa hiyo kanisa ilikuwa inaomba sana. Kanisa ya zamani ya Kahema, na ndio hiyo hapa Mwembe. Hii ndio kanisa iko na ile nguvu. Ulisikia venye bishop wetu walikuwa wanasema tulikuwa tunaimba, hapa ndio sasa wanaimba kama hiyo ya zamani. Venye watu walikuwa wanaomba, hapa ndio wanaomba sana. Hapa hakuna kitu utaomba ukose kwa hii Mwembe. Hakuna wewe kuja kwa hii madhabahu ya Mwembe, hapa hakuna kitu utakosa. Hii ndio kanisa liko na nguvu sana. Na mimi nimesema nimebahatika, nimetembea zote. Lakini hii kanisa tukikuwa mistake, tutoe ile negativity, ile tunaona hatuwezi, tutaenda mbali katika jina la Yesu. Hii ndio kanisa liko na Petro wengi wenye wanaingia kwa maji, kwa sababu hiyo wetiki walipewa hapa Sunday, wanatoka wanaingia kwa maji naye, lakini ikifika Tuesday wanaanza kuporomoka. Kwa sababu hii kanisa liko sawa, kwa hivyo wakienda nakuta na, lakini the same church ndio lina watu wale wanafika pahali wanaona ya kwamba sasa ni kama wako chini. Wagacoka ucaria hinya thikũ ta igĩrĩ ithatũ na matiramenya hinya mena. Mko na nguvu katika jina la Yesu. You are very powerful. Surely wewe unaweza perform vizuri sana. Ile kazi unafanya, ile biashara unafanya, pahali umeajiriwa, kama kuna watu wanaweza fanya vizuri, wewe ni mmoja. Kama bora wewe uko hii memba hii. Kama sasa unafikiri ni kanisa hata kwetu hatukulagi mbuzi. Unajua nilishtuka sana. Siku moja kwa kama miaka 2 ama mwaka mmoja imepita, nikaona watu wa Mwembe wanateremka, wazee wawili, nikaona watatu wanafuata. Sasa nikajiuliza hao wazee wa Mwembe wanaenda wapi? Nikaambiwa ati wanaenda kukula mbuzi. Yaani umoja ule wa zamani ni hii kanisa. Kwa WhatsApp yetu ya Jogoo, na sio ati tunajirudisha chini. Ni ngumu sana uone mtu anaongea. Ngumu sana. Tunaongea nini? Lakini hapa Mwembe kwa sababu ya ile umoja wanaongea. Yaani ni watu wako na ule upendo wa kwanza. They are very strong katika upendo. Na unajua maandiko inaongea hivi. Inasema katika watu wengi ama katika umoja ama katika kanisa ama katika udugu na dada ama udugu, bila upendo ni bure. Sasa hii sio bure. Na hiyo ni Yesu alisema. Ati bila upendo ni nini? Ni bure. Kanisa bila upendo ni bure. Yaani hii sasa sio bure, hii iko na hiyo upendo. Wacha tusome maandiko. Unajua nasikia kama nitachemka nikiona watu venye wako energy, venye wana uwezo mwingi. Sasa mimi nashindwa hao watu tutafanya namna gani? Hii neema yenye inakuwa hapa waende nayo huko nje, wafanikiwe warudi hapa. Hata hii kulipa hii kanisa ikuwe tu rahisi sana. Hii kanisa ndio inaweza kuwa tajiri sana kwa MCA yetu ya Jogoo. Kweli unajua mmeinvest sana kwa maombi ambayo ndio mwanzo wa kubeba watu. Mmeinvest sana kulingana na jinsi Yesu amesema ya kwamba tutafute ufalme wa Mungu kwanza ndio tufanikiwe. Na mimi namwambia mpaka mimi nikikuja hapa sasa, kwanza unajua si baba hiki kuanzia kesho sasa mimi najua mambo yako itakuwa mzuri sana. Venye nimetembea hapa hii wiki mambo yangu itakuwa tofauti zaidi. Hii wiki bora nikuje hapa. Hiyo iko namna hiyo katika jina la Yesu. Hiyo najua si bahatishaji, bora nikuje hapa. Nishiriki kwa hii madhabahu yenu. Tutoe sadaka pamoja, tukunywe maji ya ndimu pamoja, tuhubiri pamoja, alafu niingie Monday, mtaona. Hiyo huwezi nipata maisha. Hata tukiingia wewe na ofisi, wewe unaambiwa hakuna kazi, mimi naambiwa iko. Bora nimetoka Mwembe. Bora nimetoka wapi? Bora nimetoka Mwembe. Mwembe ukitoka enda ulisi utapata, utafanikiwa. Mwembe ukitoka tu hapa wewe enda ulisi, lazima ufanikiwe katika jina la Yesu. Unajua nataka tusome maandiko lakini nakuja hapa sijui inakuwa namna gani. Wacha tusome. Wacha tusome. Tusome katika kitabu cha Kutoka. Tulikuwa tumesoma Kutoka kweli? Tulikuwa tumesoma nini? Exodus. Exodus ndio Kutoka. Tulikuwa tumesoma Kutoka ngapi? 50. Aha, sasa tusome Kutoka 2 mstari wa 3 kuanzia hapo. Tusome Kutoka 2. Exodus 2 verse 3.
Exodus chapter number 2 and verse number 3. The Bible says, na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi.
Hebu anza hapo tu, anza moja hapo.
Verse 1, the Bible says, mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana. Alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi 3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto. Naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Mstari wa 6.
Hebu tuachie hapo sasa. Unajua, nataka tuelewane kwa sababu mimi naelewa ya kwamba katika kusoma kuna watu bado kuelewa inakuwa ngumu. Sasa nataka tuongee ili tuelewane. Nataka tu moja, mama kwanza nirudi kidogo nyuma niseme ya kwamba Farao kwa sababu ya kuwasumbua wana wa Israeli ilifika kiwango akasema kila mtoto kijana yaani asifikishe miaka 2 muhakikishe mnamuua, na ile kitu mtakuwa mkifanya mnamchukua mnamtupa naye anakufia huko. Naye mama yake Musa, mama yake nani? Musa sasa akazaliwa. Kwa hiyo wakati ama hiyo zamu ya watoto kuuawa, hapo ndio Musa alizaliwa. Na Musa sasa amezaliwa na ni kijana. Sijui kama tunaelewana. Yaani nasema hivi ya kwamba kulikuwa na kipindi Farao alitangaza ya kwamba lazima vijana wauliwe. Kwa sababu alijaribu kusema ya kwamba wakati wanazaa ama wakati wanapata watoto wauliwe. Nao wale wakunga wakasema ya kwamba imekuwa ni ngumu kwa sababu wakati tunaenda kufika kwao tunapata wameshapata watoto. Sasa akasema kama wamepata basi mzunguke, mwanze kuzunguka. Mtoto, kila mtoto kijana mnahakikisha kumeua yeye na mnamtupa naye, anahakikisha ametupwa naye. Sasa mama yake Musa, hapo ndio tuko. Nataka tuelewane vizuri. Ambia mwenzako mama yake Musa. Alipopata Musa akamweka ama akamlea na akamnyonyesha kama anamficha kwa miezi ngapi? Kwa miezi ngapi? Musa wakati alituzwa na kulewa na kunyweshwa maziwa na mamake, kunyonyeshwa, alikaa miezi ngapi? 3. Na wakati mtoto ni mdogo, sauti labda ni ndogo. Na maandiko inasema hivi, baada ya miezi 3 akashindwa kumficha tena. Tunaelewana? Yaani alishindwa kumficha. Mama yake Musa akashindwa kuficha nani? Ameshindwa kuficha Musa tena. Kwa sababu Musa sasa ako na miezi ngapi? Amevuka miezi 3 sasa. Na sauti yake imeenda juu sana. Akajua sasa hii maneno itaharibika, mtoto atarushwa naye. Akaamua kurisk. Hapo sasa ndio tuko. Akaamua kufanya nini? Akasema, na unajua wengine wote wamechukuliwa wamerushwa naye, lakini huyu wake akaamua kurisk. Akatengeneza kikapu, akakipaka huku nyuma rami, maandiko inasema akakiweka vizuri venye kinaweza float kwa maji. Kisha akachukua mtoto akamweka ndani, akaenda kwa maji. Hapo kando ya maji akaweka mtoto wake na akafunika. Hakujali mtoto ataliwa, hakujali itakuwa namna gani, lakini alisema ya kwamba watanijaribu. Na hapa ndio watu wataki kujaribu hapa. Hapa ndio nimesema watu kuna siku mbili ya kupumzika, mwingine ako na moja, mwingine sijui ako na nini, mwingine ako sijui na masaa 3. Nikasema hapa ndio watu wataki kuriski. Sasa huyu mama akariski. Maandiko inasema ya kwamba wakati alimpeleka kwa maji akarudi, lakini mtoto wake mkubwa mmoja, msichana wake akaona brother yake amepeleka.
Nikiangalia mtoto wetu nilikuwa mbali. Sijui kama hapo tunaelewana. Yaani Musa alikuwa na sister yake mkuu. Sijui tunaelewana kweli? Tunaelewa? Yaani sio mama yake, mama yake kitu amefanya, amesema kuliko mtoto akuje achukuliwe nikiona auawe, wacha nimriski nimpeleke kwa maji. Naye msichana wa huyo mama ambaye sasa ni brother ya Musa akasikitika sana venye mtoto wao amepelekwa kwa maji. Hakuwa anakaa mbali, alikaa karibu akiangalia brother yake akiwa kwa madanje huko karibu na mto. Naye sasa ikakuwa ya kwamba binti msichana wa Farao. Sasa hapa tuko na wasichana wangapi? Kuna msichana. Mimi naona hii maneno bado tuelewi. Kuja hapa. Mimi unajua naona kama bado hatuelewi. Huyu sasa, huyu ni brother ya nani? Huyu ni sister ya nani? Ya Musa. Na huyu ni mtoto wao. Huyu ni mtoto wa nani? Wao. Wewe ikara madhaje ile. Huyu amelisikiwa. Kaa hapo, kaa hapo. Huyu amelisikiwa. Na yule mwenye amemlisi mama yake ndiye huyu. Mama yake amemlete, amemweka kwa kikapu, amewacha kwa maji. Wewe peleka mtoto kwa maji. Muache hapo kwa maji. Sasa wewe enda nyumbani. Naye sasa huyu ni brother ya yule. Wakati aliona mtoto ali sister ya yule, akakaa wapi? Akakaa hapo, akasema wacha nikuwe nikiangalia mtoto wetu nilikuwa ba. Hiyo najua sasa hata kama hausikii si umeona. Sasa kila mtu sasa anajua ameelewa. Unajua niliangalia nyuso nikaona kama nyingine ielewi. Sasa maandiko inasema hivi, binti ya mfalme, mtoto wa nani? Watu siku hiyo walikuwa wanaoga mtoni namna hiyo tu. Walikuwa wanaenda kuoga mtoni. Hii maneno umesikia Nyanza ya kuoga mtoni haijaanza leo, ilikuwa hadi zamani. Zamani, unajua si tuko Nyanza. Sasa si ni kweli na nini? Nilienda huko Murube nikakuta kuna pale mama. Acha nisiongee sana. Sasa huyu anaenda kuoga ni binti, na binti wa mfalme alikuwa lazima aende na makida wake, wale walinzi wake, wale walikuwa pamoja, lazima aende na yeye, kwa sababu ni kama huyu mtoto wa Ruto anaitwa nani? Charlie. Huyo Charlie huyo. Sasa huyo mtoto wakati anaenda shughuli zake, si yako na watu bado wanamlinda jeshi na nini? Sasa yule mtoto alikuwa na watu wanamlinda, ndio hapo. Wacha tuache huyo ako na mtoto. Wewe kuja, wengine wakuje, tuache mama, wewe na wewe kuja, mko hapo. Sasa wakaenda na huyu. Wacha tufanye hivi alafu. Nataka tu tuone kulisi. Nataka tuone kulisi alafu tuende haraka haraka. Nikumaliza tunamaliza. Hii maneno haiendi sana. Hawa ndio waliteremka. Wanamlinda nani? Mtoto wa mfalme anaenda kuoga. Amefika kwa maji, amefika kwa maji, wewe anza kuoga. Wakati anaendelea kuoga, habari akasikia, akaona kitabu. Hapana, hawa ndio walienda. Wakati huu wanaoga, unajua wanapiga doria kwa hiyo maji, wanapiga doria. Nyinyi pigeni doria. Huyu anaendelea kuoga, hawa wanapiga doria. Doria ni walinzi wake. Wakati walienda kupiga doria, wakaelewa ya kwamba kuna kikapu pahali fulani. Wakakuja wakamwambia kuna kikapu tumeona. Tumeona. Akamwambia leteni. Leteni kikapu. Leteni kikapu. Wakati walileta kikapu, huyu kufungua kikapu akaona kuna mtoto ndani. Na ndio nani? Musa. Huyu sasa ndio nani? Musa. Sasa Musa ako hapo. Huyu mtoto wa mfalme, hawa ni makida wake. Akasema namna hii, huyu mtoto haikosi ni Waebrania, ni wale Wayahudi wako hapa. Ndio mtoto amefichwa hapa asiwa. Sasa alipoangalia kando namna hii, kumbe naye huyu alikuwa tu anazunguka area hiyo. Huyu ni brother ya nani? Ya Musa. Sister ya Musa. Naye sasa akakuja pia ati anajifanya hata yeye aone mtoto. Unajua huyu ni mwerevu sana. Wakati aliona hii maneno, naye akakimbia hata yeye aone huyu mtoto wa nani. Na anajua ni yeye waliweka na mama yake, lakini akasema wacha hata mimi nikuje nio. Wakati huyu alianza kuongea, akaona huyu mtoto ni mzuri sana. Akaona wewe enda uangalie Musa. Akaona Musa ni mzuri sana. Akasema hapana, kuliko mambo mingi tutafute mtu. Wakaanza kuulizana, tutafute mtu wa mlele, tufanye namna gani?
Akasema hata mimi kwanza naweza tafutia nyinyi mtu alee yeye vizuri. Akakimbia wapi mama? Akasema wacha niende waletee Mwibrania moja akulelee. Akakimbia. Kumbe wakati anaenda kuita mama. Kuja, kuja, kuja. Tulibahatisha, tuliriski na sasa Mungu amekuja. Kumbe wakati unariski Mungu lazima akuje. Unajua shida yetu ni kutoriski. Sasa mama ndio akakuja, akajifanya innocent, very innocent. Wewe jifanye innocent. Jifanye hakuna kitu unajua. Jifanye innocent. Jifanye hata hujakula sukari. Jifanye kabisa, jifanye tu hakuna kitu unajua. Akaulizwa hii maneno unaona namna gani? Hapa kuna kamtoto. Nataka namna hii mama. Sasa akasema nasikia. Wewe angalia sasa huyu. Akamwambia nataka namna hii. Sasa unajua ni mtoto wa mfalme anaongea. Chukue mtoto. Hata hakuwa anampea jina. Uchukue mtoto. Unajua Musa hakuwa na jina wakati huo. Jina alikuja kupewa baadaye. Akamwambia chukua mtoto. Uende ujue venye utamnyonyesha. Hakumuuliza hata kama ana mtoto mwingine. Wakati atakuwa mkubwa unileta. Sasa wewe chukua mtoto. Hallelujah. That is how the people who risk survive katika jina la Yesu. Hivyo ndivyo watu wenye huwa wana risk. Hao hiyo ndio watu wenye huwa wana risk. Wanasema hata kama ni Saturday, mimi sio wa Saturday, mimi ni wa Jumapili. Nitarisk niende Homa Bay. Nitarisk niende Murupe. Nitarisk nifanye namna hii. Hao ndio watu huwa wanafaulu. Hao wengine watakuwa tu na shida ndogo ndogo. Watu wa kuriski ni wangapi hapa? Tuinue mkono juu. Watu wa kuriski. Haya. Haya, watu wale positive, wale watakuwa negativity tena, tuinue mkono juu. Wale watakuwa wakisema haiwezekani. Unajua kuna watu wanasema tu, haiwezekani. Hata hii kanisa watu walianza kusema haiwezekani. Wale kama ulisema haiwezekani, inua mkono juu. Kama ulisema haiwezekani, unaona wanakataa kuinua. Lakini kuna watu walisema, kuna watu walisema haiwezekani. Kuna watu tu wanaonaga it is not possible. Lakini nimekuambia kama bora tu kwa mwembe, wacha hiyo maneno haiwezekani. Kama uko hapa, wewe wacha maneno ya kusema haiwezekani. Yaani wakati sasa turudi hapa. Wakati mama alibeba mtoto, maandiko inasema ya kwamba si alienda kunyonyesha mtoto wake. Sio ndio amekuja kukomboa Israeli? Na si ni kuriski tu peke yake aliriski. Si alijua mtoto anaweza uliwa. Lakini kando na hiyo akasema ya kwamba bado najua hata kama iko namna hiyo, mimi ni wa mwembe, naweza bahatika. Yeye alisema mimi ni wa Mungu. Wakati wa kuku wa mwembe. Yeye alisema mimi najua nimetoka upande wa Mungu. Mimi najua ni wa kabila ya Wayahudi. Mimi najua kuna ushindi unakuwa ndani yangu. Nitariski katika jina la Yesu. Haleluya. Kama kuna watu wanaweza riski na wafaulu ni watu hapa. Lakini nimesema uzamani unatuharibu kidogo. Tumekaa sana mpaka tunaona sasa ni kama ni hii peke yake. Pia kuna ingine katika jina la Yesu. Wacha tuige hiyo maneno tumeiga ya ufalme wa mbinguni sana. Lakini pali hii ingine walisema ng'ombe na mbuzi sio mzuri. Sijui pesa sijui ni ya nani. Wacha tuachane na hiyo. Sisi tuige ile mambo mazuri mazuri. Haya ingine yenye tunaona haiwezi kupeleka sana tuachane na sisi tulisi katika jina la Yesu. Hii ndio Kahema hii. Hii ndio ile church ya kwanza ya Full Gospel. Lakini kasema tunaweza sumbuliwa na uzamani. Ukisoma katika Timotheo wa pili. Timotheo wa pili. Na ninajua mada Mungu na Kikuyu tusomea. Si ni kweli ama hauna leo? Ah, good. Na bado inawabeba mpaka saa hii.
Na katika mama yako Eunike.
Na sio hiyo peke yake. Hata pia ninaangalia ninaona hata mama yako bado walikuwa na hii imani. Alafu
Nami nasadiki wewe nawe unayo.
nami nasadiki nyinyi mwembe. Sasa ninaelewa hii maneno vizuri. Nyinyi mwembe pia ile imani mko nayo saa hii ni ile ya kwa bado hamjaelewa hii maneno. Nani yako na ya Kizungu atusomee?
When I call to remembrance the unfeigned faith that is in you, Which dwelt first in thy grandmother,
Yaani ile ilikuwa na nyanya yako.
Nyanyake.
Ambia mwenzako ile witikio ilikuwa na nyanya. Soma.
Which dwelt first in your grandmother Lois and your mother
Yaani ile ilikuwa na nyanya yako Lois
and your mother Eunice.
na hata mama yako Eunice.
And I am persuaded that is in you also.
Niko na ukweli hata wewe Mwembe, hiyo ndio bado imani umebeba mpaka sasa hivi. Kuna watu hapa wako na hiyo imani. Ile ilikuwa ya kahema ya kwamba sisi tuko namna hii. Na hii ndio Mwembe. Nimesema hii kanisa ya zamani. Sasa tuko na hiyo witikio ya zamani. Na ni mzuri sana. Lakini tukiangalia kule kile bado haifanyi kazi. Na hapa ndio Paulo aliangalia venye wanafanya mambo, akawaambia mimi naona mko sawa. Lakini naona ile imani ilikuwa na nyanya yenu, na ile pia nilikuja nikaona ikiwa na mama. Ile ilikuwa na nyanya, si ameanzia nyanya. Ile niliona ikiwa na nyanya, ile nilikuja nikaona ikiwa na mama, na ile nimekuja saa hizi naona mko nayo bado ni hiyo hiyo tu. Sasa nyinyi Mwembe, kuna vitu tunataka tubadilishe. Hii mzuri twende nayo, hii ya ufalme wa mbinguni twende nayo ile ya nyanya. Lakini hii ingine ati hii vitu haina maana. Hata saa tuende ndio twende mbali. Tujuage ile time ya kuworship, tujuage ile time mpaka hii. Sasa unajua hawa watu wana saa. Hivyo venye walikuwa ndio walikuwa namna hiyo. Hawakuwa hata na saa. Unajua kuwa na saa sio ujinga. Sio ujinga. Kuwa na saa sio ujinga. Kuwa na time sio kuwa wewe hauelewi. Si utaona tu imepita, lakini ujue imepita na dakika ngapi? Ndio tuweze kwenda. Wacha tubebe yale mambo mazuri. Umesikia huyo anasema nimeona kabisa. Unajua hata kuna mtu ako na imani ya nyanya. Wacha sasa hii tunasema ya kanisa mpaka imani. Kuna mwingine nilijaribu kuongelesha. Nilimuongelesha sana mpaka nikamwambia, unajua mimi kuna mtu niliongelesha. Alikuja akaniambia kama miaka 4 imepita ama miaka 5, miaka 7 sijui. Akaniambia venye anataka kufanya, lakini akaniambia hana pesa. Lakini akaniambia kuna kaploti anaweza uza 400. Nikamwambia enda uze hiyo shamba nikuonyeshe vile utafanya na utaanguka. Akaniambia hawezi uza. Nilipomsikiliza akaanza kusema baba yake alikuwa anamwambia sijui nini nini shamba, pesa ya shamba sijui nini nini. Nikamwambia enda uze ukuje, hautaanguka. Na ukianguka mimi nitakurudishia hiyo pesa. Tulisumbuana sana. Mwisho kabisa aliuza. Alipouza kumaliza hiyo mwaka alinunua shamba ya 1.2 kutoka 400. Miaka 2-3 tena akanunua ingine. Juzi tena ananiambia amenunua ingine ya 2.5. Na alianza na ngapi? Lakini alikuwa na shida mingi sana. Na nilipompima pia yeye alikuwa na hii maneno. Ile imani alikuwa nayo ilikuwa ya nyanya. Na pia nikiangalia sana hata pia ilienda kwa mama. Na yeye wakati nilimwangalia tena alikuwa na hiyo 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 tu. Kuna watu hapo wanaenda wako na zile imani za nyanya na wamekuja wako sasa na ya mama, ndio inawasukuma. Yaani mpaka ukimwambia kitu kumegeuza kupeleka pande hii. Mama alisema.